Mtu akikosea, mnapomuuliza mbona umefanya 1 2 3, majibu yake yani anatafuta waliosababisha akosee. Unamuuliza, kwa nini umempiga mke wako? Kwani unasikia huyu mama hamumjui tu. Yaani huyu mama mkorofi sana. Huyu mama ndio akanisababishia. Nimemvumilia sana. Huu mwaka wa ngapi? Anatafuta visingizio vya yeye kukosea. Ndio maana mwangalie mwanadamu, neno nisamehe, nimekosa, sijajiona, liko mbali kabisa. Yaani ndio maana watu wengi hata kutubu kwake mpaka ametubu, mmemweka kwenye kona, mmembana, mmeleta sababu zote. Ndio unasikia hata toba yake huwa hainyoki. Utasikia basi nisamehe, basi yaishi. Hasa wajua Kiswahili wanajua ukianza na neno basi, maana kumefuta yaliyoanza. Basi nisamehe, basi nimekosa, basi yaishe. Sasa kwa nini uanze na basi? Kwa nini usiseme tu nimekosa, nisamehe, nimepitiwa? Kwa hiyo mwanadamu toba iko mbali, kwa sababu anaamini yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Huyo ndio kiumbe utakayeishi naye, ambaye Biblia inasema utafute kuwa na amani naye. Hebu niambie kibarua ulicho nacho cha kuishi na mtu asiyeona makosa. Yaani hata akikosea anaona ni wewe uliyemsababishia. Hata akikosea haoni makosa yake. Ndio maana mama unashangaa mume wako neno nimekosa halipo. Ukimwambia mume wangu nimekosa, utasikia hey, tuiache. Tunaiachaje? Hayo mambo tuangalie, tuiangalie kesho. Kwani leo kuna nini? Unafika kesho unakumbushia, anasema na wewe mambo ya zamani unakumbushia leo. Eti jana imekuwa zamani. Kwa nini? Kwa sababu anaamini yeye hakosei. Hata kikosea amekoseshwa. Unakuta mama unamwambia tu kabisa, mama hapo umekosea, anasema nani nani nani? Yaani hayuko tayari. Ndio maana kwenye vinywa vya watu wengi neno nimekosa, nimepitiwa, sijajiona liko mbali, ni msamiati mgumu, kwa sababu mwanadamu anaamini hakosei, anatafuta aliyemkosesha. Ndio maana waangalie na mabinti wakilikoroga huko, wakala chips za watu na zenyewe zikawara, halafu akashiba tumbo ambalo halina utaratibu. Kumbe alikula chips za watu nyama choma zikamchoma, halafu baadaye mambo yakaharibika, mwisho akaanza kuwa na ugomvi na malimau sijui na nini. Unajiuliza nini? Kumbe alikula chips za watu na zenyewe zikamula yeye. Sasa akishaona amelikoroga anaacha kanisa. Na kanisa wanasema amejitenga mwenyewe kwa kula chips za watu halafu zikamula na yeye, kwa hiyo amejitenga mwenyewe. Halafu atakapojifungua kale katoto amekaa kaa, anaporudi kanisani, msikilize lugha anayotumia. Utasikia mchungaji, nimekuja nataka kurudi. Unamuuliza shida gani? Utasikia nilizaa. Sasa kuzaa ni dhambi? Biblia imekataa kutokuzaa. Nimezaa. Kwa hiyo umekuja kanisani tukuchangie baby shower. Biblia imesema nendeni mkazae. Hebu nyosha lugha sawa sawa. Nimezaa. Sasa kuzaa. Sasa mimi nitatumia kifungu gani cha Biblia kusema baba ulikataa wasizae, huyu amezaa? Nyosha lugha. Hebu niambie vizuri. Oh, nilizaa bila utaratibu. Utaratibu gani? Ulifanyia operation? Ulizaa bila utaratibu kwa maana ipi? Nyosha lugha. Kwa hiyo anataka kumsingizia mtoto kwamba ndiye aliyemkosesha. Maana yake haioni dhambi yake, dhambi ni mtoto kuzaliwa. Wakati hiyo sio dhambi. Wewe unatakiwa kunyosha lugha. Mwambie mchungaji, mimi ninarudi kanisani, nilizini, nilifanya uasherati ambao jana jioni tulisoma Paulo alisema na waasherati hawataurithi ufalme. Mwambie mchungaji, nilifanya uasherati, nilifanya uzinzi. Matokeo ya uzinzi ndio mtoto. Matokeo sio tatizo, tatizo pale ulipoangukia. Sasa tunakasingizia katoto, na ndio maana wale ambao hawajazaa wana uhuru wa kuendelea na uzinzi wao na wala hawarudi kundini. Na kwa Maana hiyo ndio maana siku hizi hatuoni vijana wa kiume wakirudi kundini. Wachungaji mko hapa, mmerudisha vijana wangapi wa kiume? Anayekuja anasema mchungaji, samahani, nilikoroga, nilianguka, kwa hiyo nataka nirudi kundini. Kuna kijana wa kiume anayekuja kanisani, mchungaji, kwamba nirudi kundini, hayarudi. Kwa nini? Kwa sababu wao hawana ushahidi, hakuna kinachowasemelea. Akina dada kinachowasemelea ni mimba, kwamba huyu kumbe ni mzinzi, lakini mwanaume huwezi kujua. Ndio maana wanaendelea na dhambi na kanisani hawatoki, na hawana muda wa kurudi kundini. Wanaorudi ni wadada. Sasa unajiuliza, hiyo mimba huyo dada ilitokana na viazi? Hiyo mimba ilitokana na kula mahindi? Kama hiyo mambo yanafanyika pea mbili, huyo mmoja yuko wapi? Kwa nini arudi yeye peke yake? Na unashangaa hata mwenzake aliyemsababishia mwenzake aanguke na kuna kurudi tena, yeye yumo, hajawahi kuanguka, hajawahi kusimama. Yaani kwa maana ya kwamba yeye anaendelea na kanisa wakati alifanya hiyo dhambi. Na hii ndio dhambi inayotafuna vijana wengi. Na kwa taarifa yako, vijana wengi wa kiume kuona ufalme watapita kwenye tundu la sindano. Vijana mko hapa, mnakubaliana na mimi? Yaani kijana wa kiume kwenda kuona ufalme, Yesu aingilie kati. Kwa sababu wenyewe hata wakifanya dhambi hawajisikii kutubu, hawajisikii kuja kuomba msamaha, hawajisikii kurudi kundini. Kwa nini? Hawana ushahidi, hawana evidence, hawana ushahidi. Lakini wanasahau Mungu aliwaona. Anguko lako Mungu analifahamu. Anguko lako Mungu analijua. Hata kama unaendelea kuimba kwaya, unaendelea kucheza, unaendelea kufanya kila kitu, lakini Mungu anajua huyu ni mpagani anaimba kwaya, huyu ni mpagani anaharibu mabinti wa watu. Lakini wanawake ndio wanaonekana ni malaya. Mpaka leo ukitamka neno malaya, kinachokuja kwenye akili yako ni nini? Ni wanawake. Ukisema wengine ni malaya, mtu hawazi wanaume. Sasa tunajiuliza, hawa wanawake umalaya wanafanya na nani? Nilikuwa nawaambia kule Dar es Salaam, wanakamataga wale mabinti wanaojiuza, wanakamatwa. Nikawa hoji polisi, hasa mnaletaje pea moja wakati pea nyingine hatuioni? Unasemaje huyu alikuwa anajiuza wakati wanunuaji hatuwaoni? Kwa nini useme huyu alikuwa anajiuza wakati wateja hawapo? Kwa nini msituletee na mteja kwamba huyu alikuwa anajiuza, mteja wake huyu? Unamleta binti peke yake, ndio ambao wamejazwa kwenye karandinga, walikuwa wanajiuza wateja. Sasa si ajabu hao hao wakamataji ndio wateja. Mlijuaje soko liko mahali fulani? Unajuaje mahindi yanauzwa mahali wakati wewe huli mahindi? Amen. Na unakuta wanaokamata ni wanaume, wanakamata hao mabinti kwamba walikuwa wanajiuza. Wanajiuza kwa nani? Wanaume. Na wewe uliowakamata ni mwanaume. Hivi unataka tuelewe nini hapo? Kwa siku zote wamama ndio wanaoonewa, ndio wanaonekana malaya, ndio wanaonekana hawafai, wakati huo umalaya hawezi kufanya peke yake. Vinginevyo mtuambie mmekamata wasagaji. Lakini kama ni malaya, maana yake ni pea, lazima wawe wawili. Na haya maonezi hayakuanza leo, hata kwenye Agano la Kale kipindi kile, hata wakati wa Yesu wamemleta mama mmoja, wanasema tumemkuta akizini. Hasa unauliza na nani? Mbona kaletwa mama peke yake? Huyo mwanaume aliyekuwa anazini naye yuko wapi? Yaani maonezi haya yalianza tangu zamani. Wayahudi nao walikuwa na ubaguzi. Yaani walisema mtu ni mwanaume, mwanamke ni kifaa. Na haya idea hii imekuja mpaka leo. Wanawake wanaonekana ni vifaa vya kazi, mwanadamu ni mwanaume. Ndio maana jana nimesema hapa, unamwonaje mkeo? Unamuona kama mwenzako au unamuona kama kifaa cha kazi, cha kukupikia, cha kukuzalia, cha kufanya shughuli zingine, lakini hakina maamuzi yoyote.
Ndio maana wako wanaume wengine anauza ng'ombe, mama hana habari. Mama anakuta tu ng'ombe zinarudi mbili. Hey, nyie watoto, ng'ombe mmoja anadakia baba hapo, wamemchukua. Akina nani? Si wateja. Umeuza? Mbona hujaniambia? Hey, shut up. Shut up wakati mnatunza wote hiyo mifugo, anazoa samadi, anawatunza, unakuja kuuza mwenyewe. Wakati mwingine ndio maana wanaume tunakufa haraka kuliko wanawake. Kabisa, unafanya vitu vya kikatili namna hiyo. Yaani wewe mifugo ni ya kwenu wote, mali hapo nyumbani ni za kwenu wote. Hicho kikao cha kuuza unakaa na wateja, mama hana habari, anakuta tu ng'ombe lishauzwa na hela zilishatumiwa. Kwa nini tumemweka mwanamke kama ni kifaa cha kazi? Yeye hayumo kwenye mahesabu ya familia. Ndio maana hata kizaa watoto tunanyang'anya wa kwangu. Abebe mimba yeye, akalie leba yeye, ila kisha jifungua tu mtoto wa kwangu. Kwa hiyo ni kama yeye ni kifaa cha kunyonyesha, cha kubeba mimba, cha kufanya nini, hahusiki. Unaona wanaume? Ndio maana hata Biblia, hebu iangalie Biblia, imeandikwa kwa mfumo wa kikatili. Yaani wanaonekana hata hao waandishi walikuwa wanaume wamejipendelea. Unakuta unasoma mistari inasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake. Na mwanaume je? Mwanaume mpumbavu ndio anajenga kwa mikono yake. Mbona hawasemi kadhalika na mwanaume mpumbavu? Wanaishia tu mwanamke mpumbavu. Wanaume hawa. Unafikiri angeandika mwanamke angesema mwanamke mpumbavu? Na yeye angeweka neno zito, mwanaume zezeta. Anabomoa nyumba yake kwa mikono yake. Lakini bahati mbaya kipindi hicho wao hawana heshima, hawatambuliwi. Ona mahali popote Yesu amelisha watu, na kwenye mikutano yote wanawake wanakuwa wengi. Amelisha maelfu ya watu, wanasema Yesu alisha yapata wanaume 4,000 na wanawake na watoto. Kama mlishindwa kuhesabu simuseme. Kwa hiyo inaonekana ni watu ni hao. Na hiyo mentality inaendelea mpaka leo. Wanawake wanadharauliwa, hawamo kwenye hesabu. Hata inafika mahali mtu mume wake akifa, yanakuja makaka ya mashemeji makubwa, sijui mashemeji madogo, yanafika hapo utasikia sasa nafikiri ukurasa wako umefungwa. Wa nini? Wa kukaa hapa. Kwa hiyo tumekuja wenye mji. Wenye mji. Hiki kiwanja tumenunua na mume wangu. Anasema na nani? Kiwanja cha kaka hiki marehemu, kiwanja cha mdogo wetu marehemu. Mama anaanza kunyanyaswa, watachukua ng'ombe, watachukua mashamba, watachukua mpaka kuku. Eti kisa mwenye mali ameondoka. Yaani wewe hujafika. Ndio maana serikali imeanza kuingilia kati sasa, angalau kutoa elimu. Na bahati mbaya sasa, kwa sababu ya hizo mila na tamaduni, wamama nao wanajiona watu duni, hawamo kwenye mahesabu. Utasikia sasa utagombana na wanaume, chukua zezeta wewe. Yaani wewe utafute mali ili wewe ukomae na mwenzako, alafu watu wanakuja kuchukua kirahisi na wewe unasema chukua. Mwanamke sasa utapinga mwanamke. Siku hizi sheria zinawalinda. Haya majambazi lazima mshughulike nayo. Kwa nini waje kunyang'anya mali? Wana maana marehemu hakuacha watoto. Marehemu ameacha watoto, hata kama ni wa kike, ni watu wanapaswa kuwa na urithi nyumbani kwao. Hapo ndio kwao. Hasa watu wanauza ng'ombe zote wakati marehemu aliacha watoto. Au wanauza, wanachukua mashamba, marehemu aliacha watoto. Yaani kisa tu kafa mwanaume, kwa hiyo mama aliyebaki pale huyo tena hayumo kwenye hesabu. Utasikia kwenye mila yetu ya Kiha, hata utapeli na Kiha chenu. Amen. Na nyinyi wamama mnakuwa kirahisi tu. Mwanaume anakuambia kusanya vilivyo vyako nenda. Humuulizi niende wapi. Wewe ndio kama umeona huwezi kuishi na wewe, kwani usiondoke wewe? Mimi hapa ndio nyumbani. Ukitaka tuondoke ni pasu pasu.
Ende mahakamani watugawanyie mali, gawanya shamba nilimage huku na wewe ulimage huku. Mimi nguvu yangu yote imeishia hapa. Ulinichukua nikiwa msichana, umenikongoroa, nimeisha. Saizi nimekuwa skrepa. Unasema niende, atakaye nitaka nani? Mama mmoja jeuri, wakati ameambiwa kusanya kila kitu uende, akasema sawa, na kusanya kila kitu cha kwangu. Kafunga mabegi, kafunga kila kitu, akaenda kutafuta vijana mabaunsa. Akasema nimefunga mizigo yote kasoro huu. Yaani huu anaousema mume wake. Akasema mzigo huu nao naomba ufungwe huu. Mume akasema nani? Akasema wewe ni wa kwangu. Umesema kusanya kila kilicho chako. Kwa hiyo cha kwangu kimoja ni wewe. Akamwambia vijana, kamata. Hajaribu kuruka, kamata, funga miguu. Wewe mama nani? Akasema hey, hey, naondoka na mzigo wangu. Nataka niende nao nyumbani. Akasema kwa hiyo unanipeleka wapi? Nyumbani. Si umesema niende nyumbani? Na nimewapigia simu wa baba na mama watupe chumba, maana mimi naondoka na mizigo yangu. Baba akasema, oh, sasa naomba nisamee mume wa mke wangu, nisamee, sitarudia. Akasema unaapa? Sitarudia. Akasema fungua. Wakamfungua, akasema tena urudishe mizigo yangu ndani mwenyewe, vinginevyo wanakukamata hapa. Akabeba mabegi yale, rudisha nyumbani, rudisha ndani. Tangu siku ile mwanaume hakurudia tena kumwambia mke wake kusanya vya kwako uende. Wamama, hapo ndio nyumbani kwako, hapo ndio nyumbani kwako pa kufa na kuzikana. Acha kuwa na mawazo ya kitoto. Na wewe kila siku tu maneno yako ni yale yale. Wakikukosea kidogo, mimi nitaenda kwetu, mimi kwetu sikuua, mimi nitaenda kwetu. Kwenu wapi? Ndio mnaotupa kiburi kwamba kumbe huyo hapa kwake sio kwake, kumbe kuna kwao. Kuna wamama nakuwa mwili, akili yote ya kitoto. Ni mwili ndio linakuwa linaenda, akili ya kitoto. Anawaza eti kwetu. Uliolewa na mwanaume, mmepanga nyumba, mmenunua kiwanja, mmejenga, nyumba imekamilika. Bado nasema nyumba ya mume wangu. Wewe ya kwako iko wapi? Yaani vitu vyote mmefanya wote pamoja, unajitenga. Mmelima kahawa, mmenunua redio, unasema nyie watoto redio ya baba, kwa wewe ya kwako ni ipi? Yaani haya ni mawazo ya kitoto. Kama upo mama hapa, kuwa kama umekaa karibu na mwanamke mwambie komaa mawazo wewe. Komaa mawazo yako, yakomae, ujitambue. Wewe ndio mama wa nyumba. Una mawazo tu ya kwenda nyumbani. Wamekukorofisha kidogo, mimi naenda kwetu. Mimi naenda kwetu. Mama mzima na watoto bado nawaza nyumbani. Nitaenda mimi nyumbani sikuua. Hata kama baba na mama alikufa, mjomba yupo, sijui nani yupo. Hivi kweli we mama una akili timamu kweli? Halafu we ukienda kwenu na watoto sasa na wenyewe wanatakiwa waende kwao kwa mama. Sasa wataenda wapi? Ukiona huyo mama naangalia chini, ndio huyo ana mawazo ya kutoka toka huyo. Ana mawazo ya kutoka toka kwa mume wake, kuhamahama. Yaani hajatulia, wengine mpaka amezeka. Bado anawaza nyumbani kwao. Ana na wajukuu. Wanakusema tukamsalimia bibi, na yeye anawaza kwao. Haleluya. Ndio maana watu hawapendagi mafundisho yangu. Mimi sikopeshi, nakupa live. Nakupa live ili hata ukiondoka hapa uondoke umepata full dose. Nimekwambia jana, hata kama umeahirisha kwenda mbinguni, tukufundishe jinsi ya kuishi hapa duniani. Hata hiyo somo tu litakusaidia, si bado utaendelea kuishi. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo haya madharau ya kudharau wanawake, alafu na wewe una mwanamke, na wewe unajikubali, na wewe unadharaulika. Kwa hiyo wanawake ndio ambao wakitenda dhambi wana ushahidi, wanarudi kanisani kutubu. Lakini vijana hawatubu, wanakomaa na dhambi. Ana vimada huko kwa sababu yeye hawezi kupata mimba, hawezi kupata ushahidi. Ndio maana hata binti akisema wewe ulinipa mimba, anasema nani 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 nani?